Michezo ya muhula huu wa pili.
Naam, tusalie katika masuala ya sekta elimu. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Moi Profesa Kiplagat Kotut amesisitiza kwamba chuo hicho kitalazimika kuendelea kufanya maamuzi magumu ili kurejesha hadhi yake kwenye sekta elimu. Akizungumza pembezoni mwa kongamano la kimataifa la usimamizi wa rasilimali watu liloandaliwa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Venda cha Afrika Kusini, Kiplagat anasema uamuzi wa kuwaachisha kazi baadhi ya wafanyakazi wake ni kwa manufaa ya ustawi wa chuo hicho. Aidha, ametumia fursa hiyo kuweka wazi kwamba wanaendelea kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanalipwa kwa wakati unaofaa.
Many areas of our economy have challenges, not problems. But what we are saying is that these are things that we have what it takes to fix. We are going through this process of trying to restructure the university so that we have a situation where what we receive in terms of income is enough to take care of our expenditure. It's as simple as that. We are trying to do that balance. That means we are trying to see how we to enhance efficiency, how to utilize technology to do some of the things that work for us, and how to make sure that this important resource also is taken care of.
Kongamano hili linafanyika kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Venda kule Afrika Kusini, na kama nilivyosema kwamba katika masuala ya rasilimali watu kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa, yanaangaziwa. Tunaangalia mapengo mengi ambayo yanahusu uajiri, masuala ya kuhifadhi wafanyikazi, masuala ya utendaji kazi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo katika siku tatu hayo ndio mambo ambayo yataangaziwa.
Problems are Africa solution based, so that we are the one who engineered the problems, I mean the solutions that we experience, especially in human resource. You know, human resource in any world, in any company, in any organization is very critical. A human being is not mechanistic, but is a human being that is exposed with challenges of mental wellness.